Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Joseph Meso.
Joseph Meso.
Amen.
Ni dereva wa bodaboda, afisa msafirishaji.
Dereva Ya.
Una muda gani tangu umeanza kazi hii ya bodaboda?
Mpaka sasa hivi huu mwaka ni wa saba mimi naendesha bodaboda.
Ongeza sauti ya Tanzania kusikia. Ni mwaka ngapi?
Mpaka sasa hivi ni mwaka wa saba mimi naendesha bodaboda.
Mwaka wa saba. Katika miaka hiyo saba umejifunza nini au changamoto zipi hasa unazozipitia barabarani mpaka sasa hivi?
Okay. Changamoto ambazo nimejifunza kwa habari ya bodaboda, nimejifunza changamoto nyingi sana, na mojawapo ya changamoto ambazo nimejifunza ni kudharauliwa kwa bodaboda.
Ndio. Ndio. Kudharauliwa kwa bodaboda.
Kudharauliwa, yani bodaboda lazima udharauliwe.
Ndio.
Kwa hiyo tunapambana na changamoto ya kudharauliwa sana bodaboda.
Ndio. Na wanaowadharau hasa ni wenye vyombo vipi?
Ya, watu wanaotudharau ni wenye vyombo vya moto, kwa mfano wa nini wa magari makubwa na magari madogo pia.
Ndio. Ndio.
Pia matajiri. Kwa matajiri, yani unamaanisha kwa habari ya mabosi wanaotupa pikipiki.
Ndio.
Na wengine pia ambao tu labda ni viongozi fulani katika serikali labda.
Changamoto hipi hasa ulishawahi kuipitia kwenye mkataba wako? Kwa sababu pikipiki unazoendesha wewe si za mkataba au ni dei wako?
Ya, mkataba.
Changamoto zipi hasa ulishawahi kuzipitia kwenye mkataba?
Changamoto ambazo mimi nimewahi kuzipitia, mojawapo changamoto ya bosi. Changamoto ya bosi.
Ndio.
Bosi kupata tu ajali, bosi ndo anapopata kupata nafasi ya kuchukua pikipiki yake.
Na muda huo unakuwa umeshafanya kazi kwa muda gani mpaka anachukua pikipiki?
Kwa mfano ambayo labda pikipiki ambayo inaniuma sana, nilichukua pikipiki ya used ambayo ilikuwa miezi 8.
Ndio.
Nikaifanya kama miezi 7.
Ndio.
Nimefanya miezi 7 bado mwezi mmoja.
Ndio.
Tena mwezi mmoja kama na siku 4.
Ndio.
Ambayo mara nyingi sana nakumbuka.
Ndio.
Bosi akaniomba pikipiki, maana bosi ni mshikaji tu wa mazingira.
Ndio.
Akaniomba pikipiki, bwana, naomba nipe pikipiki yako niende sehemu. Mimi pikipiki yangu full tank muda wote. Kwa akaniambia hebu pikipiki bwana, mimi naomba lazima niende sehemu mara moja.
Ndio.
Nikampa, maana ni dereva nayo magari ya shule.
Ndio. Ndio.
Nilivyompa, kumbe jamaa ako na kadi kwenye begi, akaenda akaiuza pikipiki. Alivyoiuza pikipiki, naanza kufuatilia habari za polisi nini, ni hela nyingi sana zinahitajika nini. Maana kwa mfano aliniambia kwa mfano nipeleke barua ya awali, si barua ya awali. Peleka barua ya awali ile, si nitakuwaje wachunguze pale nilipompea pikipiki yule jamaa. Naonga hela, natoa hela, askari anakuja pale, natoka pale narudi kule kwa nini, kwa kituo, sijui tena nitakuwa niandikiwe ile barua, naanza kuzunguka sijui mpaka aje nani.
Kwa maana hiyo ulisulumiwa.
Nilisulumiwa kama hivyo yani. Nikaamua kuacha.
Hiyo ni changamoto za tajiri, changamoto za kwanza.
Yeah.
Changamoto za barabarani.
Changamoto za barabarani bwana, yani bodaboda tunadharauliwa. Mimi lazima, kwa mfano, mimi nimepata ajali, nimegonga.
Ndio.
Mimi.